Nafurahi kwamba watoto zaidi ya 400 wameketi kule shule inaitwa Nyanza Adventist. Na wamisi watoto hawa kwa sababu mimi ni mwalimu wao, na watakieni heri. Lakini nafurahi kule Moshi Majengo nako hamjambo, na mlioko hapa hamjambo, na huko vituoni Kongo hamjambo. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ametupatia uhai, nasi tuko hapa kujifunza neno la Mungu. Ninayo maji ya kutosha, yeyote aliye na kiu maji yapo, lakini zaidi kuna maji ya uzima. Na watoto sasa wanakuja hapa ili tuweze kujifunza pamoja. Maamuzi yangu, maamuzi yangu. Leo nina furaha na watoto wakubwa kidogo kuliko wale wengine, lakini hawa nao ni wa thamani kujifunza pamoja neno la Mungu. Na kwa kuanza, ningetamani mmoja aombe. Kaa, yes, wawili wawili mkikaa. Rafiki, omba.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa umetuongoza tokea tulipokuja kanisani. Tunaomba ukatulinda tutakapokwenda kujifunza hadi tutakapomaliza, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Unajua ninachofurahi ni kwamba kila siku tangu ulipozaliwa ulianza kama katoto kadogo, ukibebwa mkononi, unabembelezwa, unabembelezwa, na hatimaye ukakua, ukakua, na leo ni mkubwa kama watoto hawa. Nakumbuka hata miti, kadri mti unavyohudumia kwa kumwagilia maji kila siku, nao unakuwa, unakuwa, unakuwa na kuwa mti mkubwa sana. Ndege wanakuja, wanatafuta matunda, na wengine wanakuja kupata matunda, tunapata miti. Somo la leo linasema msafiri jangwani. Katika maisha hayo unayokuwa ni kama msafiri anayekwenda hatua kwa hatua. Hebu tazama katika kielelezo hiki. Mtoto anapoanza kukua, anaendelea, anakuwa mpaka mtu mzima. Je, bado unakuwa na tabia ile ile ama umebadilika, haueleweki, ni kama kuku, ama umekuwa kama mbwa? Wewe saa zote nyumbani unaweza ukatoka ukaenda zako na saa yoyote unarudi. Au umekuwa kama jogoo, lenyewe ni kupiga tu wengine, kupiga. Rafiki zangu, Mithali 16 ndipo tunataka tusome fungu la 25. Nani anaweza kusoma hapa? Mithali, naam. Ehe, soma rafiki. Mithali 25, Mithali 16 fungu la 25. Mithali 16 fungu la 25 ambayo tunakwenda kusoma kwa pamoja, ambao mnaweza kuona kutoka mbali. Hebu jaribu kusoma. Tusome pamoja Mithali 16:25. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Yaani unaona njia inaanza kusonga, inakuvutia, unadhani hii ni njia sahihi, kumbe mwisho wake inakuangusha. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mambo nataka kuambia muhimu sana. Wewe ni mtoto wa Mungu. Jambo la kwanza, watoto, unapaswa kujipenda mwenyewe. Sasa mnisikilize kwa makini mlioko hapa mbele na mimi. Mnanisikia vizuri? Nimesema cha kwanza, jipende. Unaniona hapa? Niangalie, niangalie, niangalie. Kwanza,
Jipende mwenyewe.
kwanza
Jipende mwenyewe.
nimesema ujipende mwenyewe. Maana yake nini? Maana yake nini naposema jipende mwenyewe? Vaa vizuri. Nimesemaje? Vaa vizuri. Nimesemaje?
Vaa vizuri.
Wote turudie, vaa vizuri.
Vaa vizuri.
Mbili, kula vizuri.
Kula vizuri.
Cheza michezo salama.
Cheza michezo salama.
Pumzika.
Pumzika.
Sasa Hebu mwangalie jirani yako aliyekaa leo siku hii ya Sabato. Je, amependeza? Hivyo ndivyo mtoto unayempenda Mungu wapaswa kuonekana, uvae na kupendeza.
Ndiyo.
Jambo la pili leo nataka kuyafundisha, ujitambue. Sema jitambue.
Jitambue.
Wewe uliye msafiri lazima ujitambue. Kujitambua maana yake nini? Utambue, ufahamu mwili wako, utunze, usafishe. Watoto wangapi leo ambao hawajaoga? Nyosha mikono juu. Waliooga, ambao hawajaoga. Kuna watoto hawajaoga. Hakikisha kila siku umeoga, umefua nguo zako, umesafisha. Watoto wangapi leo ambao wamevaa nguo safi zilizofuliwa? Kumbuka kufua nguo, hata zile nguo unazovaa huko kule kabla ya hizi, nazo hakikisha umezifua ni safi. Hakikisha unaulinda mwili wako, unajiepusha na hatari zozote. Hatari zinaweza kuwa unakwenda kwenye jengo, watoto, nasema unaenda kwenye jengo ambalo linajengwa mule mambao yamekaa, unaingia, ni hatari. Waweza usikilize mwili wako. Unaposikia panawasha bila sababu, jiulize kwa nini. Unaposikia panauma, jiulize. Usiogope kuongea na wazazi wako. Wangapi huwa wanaongea na baba na mama wanavyojisikia? Watoto wangapi? Sikiliza. Ngoja tuendelee kidogo. Naposema tujitambue, niwakumbushe ninyi hapa, hebu mniangalie vizuri. Ninyi hapa, una miaka mingapi? 10. Kila siku wewe unabadilika katika mwili wako. Hebu simama binti. Nawe zamani haukuwa hivyo, kila siku unahisi mabadiliko. Ni kwa sababu hautabaki hivyo. Wewe ni kama msafiri anayetembea. Wewe ni mti unaokuwa. Kuna wakati keti utajikuta na wewe unabadilika siku hadi siku na kujikuta unahisi tabia tofauti. Nimesema usiogope kuongea na wazazi wako. Namba 3, kula chakula safi, kunywa vilivyo vizuri. Nimesema kunywa vilivyo, kunywa vizuri, kunywa maji. Mara hii tunasikia matangazo mazuri yanakutangazia vinywaji vimewekwa rangi na kadhalika na madawa, na wengine watoto wameanza kunywa vinywaji vya kuongeza msisimko na nguvu. Eti mtoto mdogo anakunywa kinywaji kimpe nguvu, ili iweje? Wewe tayari Mungu amekupa, una nguvu ya kutosha. Usinywe pombe. Nimesema usinywe nini? Unadhuru akili yako, unadhuru mwili wako. Usitumie madawa ya kulevya. Madawa ya
Kulevya.
unajiharibu mwenyewe. Wakorintho 10:31. Nani atasoma hili?
Kitabu cha Korintho wa kwanza 10.
Wakorintho wa kwanza 10:31.
Kitabu cha Korintho wa kwanza 10 mstari wa 31 kinasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Kila tunachofanya, kila tunachokula, tufanye kwa utukufu wa nani? Rafiki zangu, jambo la nne, kuwa na bidii katika mambo yako yote. Katika Mithali 21, nalipenda hili fungu, aliye anaweza kulisoma pamoja na mimi, na tusome Mithali 20 fungu la 11.
Hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake, kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili.
Unajua, kadri unavyofanya jambo, twaweza kujua huyu mtoto ana mwelekeo safi au ana changamoto. Wazazi wanawapima kwa mnayoyafanya, mnayoyatenda, waweza kujua unaelekea kwenye changamoto. Kazi unazozifanya zaweza kutambulisha changamoto, uwezo wako, mapenzi yako na kazi, na kutambulisha mwelekeo wako. Siku zote, namba 5, jiweke sehemu salama. Usizagae mwituni. Sehemu salama, watoto wangu, ni sehemu ngapi? Ngapi hizi?
3.
Niangalie, ngapi?
Tatu.
Ngapi?
Tatu.
Ngapi? Ya kwanza, hakikisha upo wapi?
Nyumba.
Shuleni. Nimesema wapi? Ya kwanza, tuanze nyumbani.
Shule.
Ya kwanza, hakikisha uko wapi?
Nyumbani.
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 Nimesema wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Usitoke nyumbani kama huna mahali pa kwenda. Sehemu ya pili, shuleni. Nimesema wapi?
Shuleni.
Shuleni.
Na sehemu ya tatu na ya mwisho, kanisani. Ukiutafuta ufalme wa Mungu, usizurure, usiyumbeyumbe, usikatize mitaa, mtaa wa kwanza, mtaa wa pili. Unajua, waweza ni sawa na mtu anaendesha baskeli anafurahia kupita kwenye wanyama, kwenye simba, anaendesha kidhani yuko salama, huko utadakwa. Chapa kazi, fanya kazi kwa bidii, soma kwa bidii, shiriki kazi nyumbani, wewe utakuwa msafiri bora. Namba 7, linda milango ya fahamu. Chunga mdomo wako, kaa mbali na wanaoharibu. Labda niseme hiyo milango mitano ya fahamu. Binti, njoo. Katika milango ya fahamu tulijifunza kati ya milango baadhi, lakini milango mmojawapo ni upi tulisema?
Masikio.
Masikio. Masikio kwa sababu yanasikia unasikiliza nini. Mlango mwingine,
Pua.
pua yananusa, ndio. Mlango mwingine, macho yanaona unaona nini.
Macho.
Je, unafurahia kuangalia ile miziki? Unaangalia picha za ajabu?
Mdomo.
Mdomo, kwa sababu unaweza kuonja, unaweza pia kusema, lakini kwa sababu ni mlango wa fahamu, unaingiza, unaonja. Wa mwisho, ngozi.
Ngozi.
Watoto, hii ni changamoto. Ikiwa utaruhusu mtu mwingine, nyosha tu mkono mwanangu, usihofu, akapapasa ngozi yako, hapa nimepapasa mkono, akaendelea kupapasa ngozi yako, unajiweka katika hatari isiyo salama. Rafiki zangu watoto, na kuacha na mambo matatu. Moja, mwagilia mti wako leo, mwagilia, utazaa matunda. Mbili, kubali maonyo, kubali kukunjwa, usikate tamaa, usikubali ushawishi. Mwanangu mwenye dhambi akikushawishi wewe usifanye nini? Hebu watoto wawili wakae, wasimame hapa kabla tujaimba wimbo huu wa mwisho, Tabia Yangu Furaha Yangu.
Usifuate.
Hiki ni kielelezo. Upande huu pamekaa maneno gani? Nini hii? Upotevu. Na huku uzimani. Huu mshale siku zote ungepaswa uonyeshe kuelekea uzimani, lakini nyakati fulani twajikuta, haya sogea kidogo hapa. Nitumie kielelezo hiki kidogo. Twajikuta hivi ndivyo inavyopaswa kuwa, lakini wakati fulani maisha yetu yanabadilika, yanajichanganya, tunajikuta tunapambana, lakini uhalisia unakuwa sivyo kama ulivyokusudiwa. Napaswa kuelekea wapi? Uzimani. Halafu nini kinatokea? Mshale unaelekea wapi? Upotevuni. Ninasema mara zote tunapaswa mshale uelekee, au nguvu zetu, juhudi zetu, tutafute uzima, lakini hatimaye tunajikuta tunaelekea wapi? Upotevuni. Bila shaka anashangaa nini kinaendelea. Mwanangu, unataka kusema nini?
Ha, Uncle B, sijaelewa kimefanyika nini?
Mwanzoni hiki chombo kilikuwa tupu, lakini kwa sababu ya changamoto za maisha, nimeweka maji, changamoto za maisha, ushawishi, marafiki wabaya, tunajikuta tukiwa safarini, mambo yetu yanabadilika, Tunajikuta tunaacha, tunageuka mwelekeo na kuvutwa na tamaa zetu na ujinga, marafiki wabaya, tunaacha kujitambua, na kwa sababu hiyo tunajikuta tunapoteza mwelekeo. Ndio maana fungu letu lilisema ipo njia ionekanayo, unaiona nzuri, kana kwamba inakupeleka katika uzima, lakini mwisho wake inakupeleka upotevuni. Mungu awajalie watoto, kwa sababu ni ahidi tutaimba, tutaimba huo halafu tutatoka. Someni tuimbe watoto wazuri. Sogeni hapo mbele. Tabia yangu.
Tabia yangu ndiyo furaha yangu, uhusiano kamilifu mwanadamu na Mungu.
Kufinya mwenzako,
No, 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 no.
kuiba, kutukana wazazi,
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
kumpenda Mungu, kuwakarimu wengine, kutoa zaka na sadaka,
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Mwanadamu na Mungu.
kuvuta bangi, kubusu kila mtu, kutembea uchi, kuonyesha sehemu za siri, kujihifadhi vizuri, kuvaa kwa staha.
No, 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 no. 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 Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Tunadumisha mahusiano.
Mwanadamu na Mungu.
Mbarikiwe sana.